Yo, what's good? What's good, my people?
Kwaje mzee wangu?
Nakwaje? We good?
Kama unaweka, kama unashika shika, kama unaweka hapo niambie. Sauti iko sawa upande wetu? Eh?
Malik.
Ah, jamani tuko vizuri ndugu zangu.
Malik.
Sheta, maliza faster tu.
Tuko poa? Haya bana. Inakuwaje mzee wangu?
Niambie.
Bana Shetta, kwanza karibu sana.
Bwana, shukran sana, shukran sana.
Na tumejiuliza sana namna ambavyo umekuja. Gang imekuwa ni kubwa, ngoma ina wangapi ndani?
This is a family. Si hatutembei so gang so nini. Yani hii ni familia yangu. You know my daddy Prince Brotherman Sykes.
Yeah.
Unajua kila mtu anajua Dully amenilea kwenye mambo mbalimbali, kwenye mziki, kwenye maisha ya kawaida. Dully ndo mtu ambaye alikuja kwa mamangu akamwambia niachie kijana huyu nimfundishe mambo mbalimbali katika mambo ya tasnia, sanaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Prince Brotherman Sykes ni ndugu yangu, but pia my brother, umeelewa, nimejifunza vitu vingi kwake kwa sababu alinitangulia, unajua. Nilikuwa nacheka, nilikuwa napa story moja kwamba Barnaba ndo mtu ambaye wakati naenda kwa kina Mama Kaila gari nilikuwa sina, kwa hiyo nilikuwa natumia la Barnaba, umeelewa? Barnaba ndo kipindi hicho na gari. Kwa hiyo sometimes alikuwa ananitania, we tutakuwa hatuendi kule, yani kama wewe. So Barnaba ni mtu wangu pia, lakini kuna Amadai. Amadai one of the best artists, kila mtu anajua. Tumefanya kazi nyingi, tumepitia mambo mengi, The Mafik, lakini leo yupo kama Amadai na niko naye hapa pia, ni mdogo wangu. Niko na Mark Juice, familia yangu, umeelewa bwana, Mark Juice, umeelewa, umeelewa. Tuko na ndugu, yani Moto the Future, Moto pia ni one of the best hip hop. Mimi nilisikia wimbo wa Moto, nikampigia simu Moto nikiwa sijui, nikamwambia bro, nyimbo yako ni kali. Alikuwa amefanya na Ruby. Kwa hiyo since that day tumekuwa washikaji na tufanya vitu vingi na familia ipo kwingi. Niko na mdogo wangu by the way anakuja, nikitoka mimi anafuata, anaitwa Malik, au sio? Yeah, huyu ni mdogo wangu pia ni artist, kwa hiyo anakuja, ana mangoma mengi sana naye anakuja. So today is my day, yeah? You can chill, no problem. Niambie.
Sawa. So hasa kubwa linalofanya wewe ufanye uzinduzi wa chupa ambalo pengine ungeachia kama ulivyokuwa unafanya zamani, lakini sasa this time around tunadhani kuna kila sababu kuachia kwa mfumo huu.
Mimi nafikiri kwanza nimekaa muda mrefu kidogo. Taingia Hatufanani, tukaja na Tumeokoka na Bill Nass na Jinako, nikawa na deal na mambo mengine, si ndio? Watu kila mtu anajua about Sawa Initiative ni shirika ambalo linapinga ukatili wa kijinsia na watoto. Limekuwa likinichukua muda mrefu sana kwa sababu takriban miaka 4 5 sasa hivi tangia tumelianzisha na linafanya vizuri. But management imekuwa ikinikaripia sana, ikiniambia sasa tunaona hakuna SHETTA bila, amini, hakuna hivyo vitu vingine bila SHETTA, na SHETTA ni mwanamuziki. Umekaa muda mrefu sana, kwa hiyo wao ndo wameipush hii kitu, na mimi nimekaa nimeifikiria nikasema yeah man, kweli huu ni mwaka ambao inabidi nifanye. Kwa hiyo vitu vyote unavyoviona hapa it's about my management. Management yangu ameniambia whatever it is, tunakupangia vitu, utatoa pesa, tutaifanya hivi. Umeelewa? Kwa hiyo tumefanya video, tumefanya la launch kama hivi na tutaendelea kwa sababu hii na Msosomola ni jina la wimbo, lakini ni danceable song na watu wataenda kucheza. Kwa hiyo itakuwa ni challenge ambayo inazunguka almost miji yote ya Tanzania. Yeah.
Sawa, na umetaja management imekuwa ikikupush, lakini tunaona ukitaja management na umesema umekuja nayo, tunamuona Hamadai, tunamuona Barnaba Classic, tunamuona Dully.
Management unajua ni watu wa nyuma, hawataki kuwa hapa. Management yangu ni watu wa nyuma, lakini kila mtu anamjua MX. I'm working with MX. Umeelewa? I have my another people, very beautiful girl. Unataka sasa naye atokee kwenye kamera? Na yeye ndio watu wa nyuma, umeelewa? Kwa hiyo tunafanya vitu vingi, lakini management yangu na play part kubwa sana. Yeah.
Sawa. Title ya wimbo na Msosomola yani inapeleka watu mawazo ya moja kwa moja upande wa msosi. Lakini tunaamini wewe ni msanii na umefanya sanaa. Kinachofanyika kwenye na Msosomola.
Dully, hivi na Msosomola maana yake nini?
Kusosomola. Yaani kusosomola kama kula kizalamo hicho lakini.
Na wewe ni Mzalamu.
Yaani kama mfupa vile unavyo huko ndo kusosomola.
Tuje kwenye sanaa yako sasa, namna ambavyo umetumia neno Msosomola.
Na Msosomola ya, na Msosomola ni kula vizuri. Kwa hiyo kula vizuri, leo tupo kwenye launch. Kwa hiyo watu wataona how it is. How it is, yeah man.
Watakula vizuri.
Watu watakula vizuri.
Yeah.
Yeah man, yeah man.
Sawa, nadhani mengine mengi tutazungumza baada ya kuwa tumelaunch.
Tume launch au sio? Yeah man, no problem. Mimi nashukuru sana kwa uwepo wenu, mmekuja wengi.
Shukrani.
Let's see what is going on. Au sio? It's Namsosomola Day, Namsosomola video launch.
SHETTA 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 ya niko na Mkongo by the way. Mkongo hajaongea bwana.
Petali njo sa kitu vingi vya kuzungumza na msosomola yenyewe ni it's.
Ndio.
Mujina tu ni it's. Saa mengi.
Ulisema utavaa leo sketi, imekuwaje?
Dela nimeliacha kwa gari, asubuhi nione video kwanza.
Eh bwana, shukrani sana.
Sana.
Shukrani sana.